Unaingia motoni. Kwa sababu gani unaingia motoni? 5:116 Qur'an.
5:116 inasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Safi.
Inasema hivi mwalimu wangu, inasema nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Naam. Kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema siku ya Kiyama, anasema nini?
ewe Isa
Anamuuliza kwamba wewe Yesu, wewe Yesu mtoto wa Mariamu, je, wewe Yesu
bin Maryam, je, uliwaambia watu nifanyeni mimi na baba yangu kuwa waongo badala ya Mwenyezi Mungu?
uliambia watu ya kwamba Maria mtakatifu mama wa Mungu niombee? Endelea.
Endelea, inasema asema Nabii Isa, wewe umetakasika
Yesu atasema nini? Nabii Isa atasema nini? Wewe Mwenyezi Mungu kwa kweli umetakasika,
na kuwa na mshirika,
hauna mshirika, hauna unayeshirikiana na wewe.
hainijuzi
Wewe umetakasika, hauna unayeshirikiana na wewe Mwenyezi Mungu. Hayo maneno Yesu anasema na hainikubaliki mimi,
hainijuzi mimi kusema ambayo si
haikubaliki kwangu mimi Yesu kusema maneno yasiyo ya kweli yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
Mtu mwenye anasema Yesu ni Mungu ni uongo.
Kama ningalisema bila shaka ungelijua.
Mungu, kama ningeambia watu ya kwamba mimi ni Mungu muniabudu, ungelijua.
Najua yaliyomo nafsini mwangu,
Wewe Mungu unajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi Yesu sijui yaliyomo nafsini mwako.
lakini mimi siyajui yaliyo nafsini mwako. Hakika wewe, hakika wewe, hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya ghaibu.
Hakika wewe Mungu, hakika wewe Mungu, hakika wewe Mungu, Mungu unajua mambo ya siri.
Sikuambia lolote
Mimi sikuambia hao watu lolote ila yale ulionifanya nini?
ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu
Ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu,
Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao,
na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa duniani pamoja na wao,
na uliponikamilishia muda wangu,
na uliponikamilishia muda wangu wewe Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu ukawa mchungaji juu ya nani?
wewe ukawa mchungaji juu yao,
Juu yao, na wewe shahidi ya kila kitu, kila kitu.
na wewe shahidi ya kila kitu, kila kitu.
Yesu alifanya nini? Alisema. Je, alisema haya maneno wapi? 17:6.
Yesu akamwambia, usinishike.
Nenda 16, 17:6 kitabu cha Yohana.
17:6 kitabu cha Yohana.
Yesu aliwaambia nini?
Kwa jina lako nimewapa wale ulionipa katika ulimwengu,
Yesu anasema jina lako nimewapa wale ulionipa katika ulimwengu huu, maana walikuwa wako wewe Mwenyezi Mungu, nawe Mungu ukanipa wao.
maana walikuwa wako, nawe ukanipa.
Fika mwalimu.
Niendelee. Endelea, inasema 17:10.
17:6.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu,
Yesu anaongea na Mungu akisema ya kwamba jina lako nimewadhihirishia wale watu uliyenipa katika ulimwengu, walikuwa wako wewe Mwenyezi Mungu, na wewe ukanipa hawa watu,
walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
na neno lako ambao mimi Yesu niliwapa walilishika,
Sasa wamejua ya kuwa yote
na wakajua ya kwamba yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nilitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu.
ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe, wewe, wewe ndiye uliyenituma.
Alafu kuna mtu hapa Mageta anasema Yesu ni Mungu.
Hatari, mimi nawaombea hao, siombea ulimwengu.
Hatari. Aje hapo mwalimu. Kuna mtu hapa yeye anasema Yesu ni nani?
Mungu.
Na waliokuwa na Yesu walijua ya kwamba Yesu alitumwa na Sasa hebu angalia.
Mungu. Hatari.
Hebu mpe huyu. Ndugu yangu kaa chini, tulia tulia. Wewe ni mgeni wetu. Tulia. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Habari zenu.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Amani iwe juu yako.
Mimi pia. Mimi naitwa Ali Hassan
Mimi ni David Msayani.
David.
Yes.
Dini yangu ni Islam.
Mimi sio Mwislamu.
Dini yangu ni Islam.
Yes, pia mimi ni Christian.
Wewe ni Kristo.
Yes.
Unaandikwa Kristo dini?
Niliandikwa Kristo dini.
Uko na andiko yeyote, uthibitisho tu yeyote ambao unaweza thibitishia watu wa Mageta ya kwamba mimi dini yangu ni Ukristo kwa maandiko fulani ipo?
Hapa. Hakuna.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo bila maandiko eh?
Kristo bila maandiko.
Kwa hiyo Ukristo sio nini?
Siwezi jua kwa
Haya, mpe huyo kwanza kidogo, mpe tu huyo kidogo, nikuonyeshe maana ya Kristo nini. 1:16 kitabu cha Mathayo
1:16 Mathayo unasema kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
inasemaje? Safi.
Awacha nifike pale.
Fika.
Inasema hivi 1:16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu,
Ehe, na Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu,
aliyemzaa Yesu,
aliyemzaa Yesu, aliyemzaa Yesu, ehe, Kristo.
aliyemzaa Yesu, aliyemzaa Yesu aitwaye
Mpe. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yesu ambayo jina lake ya pili ni nani? Kristo. Kwa hiyo Kristo ni jina la Mungu.
Sijapata jina Kristo.
Haya, mpe tena, rudie. Haya ni maandiko ndugu yangu. Ni maandiko.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu,
Yakobo alimzaa Yusufu ambao huyu Yusufu ndiyo mume wake Mariamu.
aliyemzaa
Huyu Mariamu alimzaa Yesu aitwaye Mpe.
Yesu aitwaye Kristo.
Nilikuuliza unaitwa nani?
David.
Na ukasikia Yesu jina lake lingine nani? Kristo. Kwa hiyo Kristo ni jina la mtu, sio nini?
Jina sio jina la Kristo.
Sio dini, sawa?
Yes.
Unaonaje tukikupa dini?
Nitafikiria baadaye, nitakupea mwezi mmoja.
Haya, sawa. Ehe. Haya, mwalimu amesema ya kwamba atanipea mwezi moja, eh?
Mwezi mmoja.
Na Biblia maneno ya Yesu nasema Yesu ni nani? Ni Kristo. Hebu 7:27 26 Mathayo.
Kuanzia 24 mwalimu unasema, na kila mtu asikiaye haya maneno yangu
Na kila mtu anayesikia maneno ya Yesu na kuyafanya,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
hebu mpe. Yesu ni Kristo na Kristo sio dini.
Yesu ni Kristo. Kristo sio dini.
Na ukisikia maneno ya Yesu na ukayafata, utafananishwa na mtu mwenye ako na akili.
Akili.
Haya, mpe. Ehe.
Na kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu
Na kila mtu anayesikia maneno ya Yesu na asiyafate
na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
atafananishwa na mtu mpumbavu. Mpe. Ukisikia maneno ya Yesu, kwa kuwa Yesu ni Kristo na Ukristo sio dini, na ukakataa kufata, utafananishwa na mtu mpumbavu.
Pumbavu.
Uko mpumbavu wewe?
Ah, sio pumbavu.
Kama uko mpumbavu, unakubali tukupe dini?
Nimekwambia mwezi mmoja.
Haya, sawa. Uliza swali lako.
Sina swali mkubwa, but nimeshukuru mmeongea mzuri.
Huna swali? Aha.
Good, eh?
Aha.
But when I was in Garissa, nilikuwa na rafiki yangu Osman. So she taught me about Islam, nikajua ni kanisa nzuri. But I myself
Kwanza sisi Waislamu, sisi sio watu wa kanisa. Sawa?
ni Waislamu sana
Sisi Waislamu ni watu wa msikiti. Sisi sio watu wa kanisa.
kabisa.
Kwa sababu gani sisi ni watu wa msikiti? Hebu patie huyo kwanza. Kwa sababu gani sisi Waislamu ni watu wa msikiti, sio watu wa kanisa? 72:18 Qur'an.
Misikiti
Soma mwalimu. Kwa sababu gani sisi Waislamu sio watu wa kanisa? Sisi ni watu wa msikiti.
inasema
72:18 inasemaje?
Eh.
Na kwa hakika
Na kwa hakika
inasema kama ilivyoandikwa. Inasema
1 2.
Na hakika
Na kwa hakika
misikiti yote
misikiti yote
ni nyumba za Mwenyezi Mungu.
ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Malizia.
Haijamaliza, inasema basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Basi katika msikiti haabudiwi yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mpe ndugu yangu, msikitini tunaabudu Mwenyezi Mungu na tunaabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hatuabudu Mwenyezi Mungu na yeyote.
Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu peke yake yeyote.
Kwa hiyo sisi Waislamu tunaenda msikitini, hatuendi kanisani.
Msikiti kanisani.
Wewe kule kanisani mnaabudu nini?
Mimi nimeenda kanisa miaka mingi sana.
Wewe mnaabudu nini huko?
Tunaabudu tu Mungu because nilienda kanisa mwisho 98.
Kwa hivyo Mungu 98.
98.
Wakati ulikuwa unaenda 98 mlikuwa mnafanya nini kanisani?
98. Nilikuwa naenda nikiwa high school. So sikuwa najua kanisa iko nini na
Sasa hukujua ni nini unafanyika kanisani.
sikuwa najua.
Sasa tupatie tukuonyeshe nini inafanyika kanisani. Huyu jamaa ni bwana sana. Na usirudi huko tena, mpe kidogo.
Yaani huyo my brother,
Mpe kidogo, mpe huyo kidogo.
nilienda kanisa 98 mwisho.
Ndio sasa mpe huyo.
Sawa sawa.
Mpe huyo mic. Sasa tunataka kukuonyesha ni nini iko kanisani. Unajua watu wengi hawajui kanisani kuna nini.
19
98 mpaka sasa hivi.
around 36 years.
Mwalimu, mwalimu, tuangalie kwanza kanisani kuna nini? Ufunuo.
Ufunuo 2:11 inasema.
2:12 inasemaje?
Nianzie 12.
Eh.
Sikiliza ndugu yangu, kama kujua kanisani kuna nini?
Naam. Kuna nini kanisani? Ni Biblia hiyo.
Na kwa malaika
Unajua watu wengi wanaenda kanisani na wajui kanisani kuna nini.
na kwa kanisa na kwa malaika wa kanisa
Hii ni barua ambayo imeandikwa kwa makanisa iliyoko Pergamo.
lililoko Pergamo andika haya: ndiyo anenaye yeye aliye na huu upanga mkali
Ameandika haya maneno. Ndiyo anenaye huyo aliye na upanga mkali
wenye makali kuwili, najua ukaapo,
wenye makali kuwili, najua ukaapo, najua ukaapo, ehe, ehe, eh, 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 kiti cha enzi cha shetani.
najua ukaapo hapo kanisani ndipo kuliko na kiti cha enzi cha Shetani.
Biblia inasema iko kanisani. Hebu mpe, nasikia Biblia imesema kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
Nimesema
Eh? Kiko wapi?
nimesema enzi hizi ya kanisani.
Kiti cha enzi chake kiko wapi?
Amesema nimesikia sauti ya ndugu sema
Eh. Ehe. Eh. Eh. Kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
iko kwa jeneza huko
Kanisani, sio jeneza. Wacha kupita ndugu yangu. Kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
kanisani.
Kiko kanisani. Sasa kikiwa kanisani kinafanya nini huko? Mpe Wakorintho wa kwanza 11:17.
Ninasema 11:10.
17 Wakorintho wa kwanza. Sisi hapo ni maandiko, na kama mtu anapinga ana madai aje mezani.
Lakini katika kuagiza haya
Katika kuagiza, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
mnapokusanyika sio kwa faida, bali ni kwa hasara.
bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana mkutanikapo wapi?
kanisani nasikia kuna faraka kwenu,
Ehe. Kwa hivyo kanisani Biblia inasema kuna nini?
kufarakiana, nami nusu natendeke.
Kuna kufarikiana. Nami nusu, kwa sababu, kwa maana
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu kanisani.
kuwepo uzushi wapi? Hebu mpe, umesikia?
Nimesikia ndugu yangu
Kuna vurugu wapi?
Kuna vurugu baadaye,
Kanisani kuna nini?
kuna vurugu
Vurugu analetwa na malaika ama shetani?
inaleta na shetani.
Kwa hiyo shetani kazi yake kanisani kule ni kuleta nini?
Kwa hiyo vurugu inaleta na shetani.
Ndio sababu utaona hapa Mageta peke yake kuna makanisa zaidi ya 70 hapa tu.
Hapana, sabini
Kwa sababu gani?
That is why
Kama Mungu ni mmoja, Biblia ni mmoja, Yesu ni mmoja, kwa nini makanisa ziwe zaidi ya 70 hapa?
ni mashetani vile, ni mashetani,
Hata nimeshangaa leo, nimetembea ingine napiga ngoma pale, ingine pale, ingine pale, ingine pale, hata nikashindwa, kwani kuna nini?
ni mashetani, ni mashetani.
Ni mashetani. Sasa wewe usirudi huko. Hii mwezi umetupatia, pia sisi tumekupatia
Mwezi mmoja
mwezi mmoja. Hii mwezi ukishafikiria uje msikitini, kwa sababu msikiti hapo juu najua hapo, kwa sababu Qur'ani imesema msikitini wanaabudu nani?
msikitini pale najua hata Mungu kabuli Mungu
Asiabudu chochote, haibudu chochote.
chochote.
Na swali lingine, uko sawa?
Sina swali leo asubuhi, nakumbuka leo saa 10 na 24 hata hiyo saa kuna Mwislamu mmoja alianza kuhubiri kuomba,
Ukasikia
nikasikia saa 10 na 24 today morning.
24
Yes, iko sawa,
Iko sawa kabisa. Sasa wewe tumekupa mwezi mmoja, lakini unaonaje ukifa kabla hiyo mwezi mmoja tutaingia motoni?
ni kweli. Siwezi ingia motoni. Mungu tayari amejua, Muislamu tayari amejua.
Kweli kabisa.
Because my wife is a Muslim lady. Yes, is a Muslim lady.
Aha.
Is a
Kwa hiyo wewe unajua utamaliza mwezi mmoja kama hujakufa. Haujui, unaamini.
tunaamini
Mbona usiamini ukiwa kwa dini?
hata sasa unaweza kufa, hata sasa naweza tembea hapa sasa hivi kufa
Ndio hiyo ndio sababu. Mpe huyo akupe andiko hapo. Mpe andiko, mpe huyo, mpe huyo asaidie.
hata naweza tembea sasa hapa mwili kufa.
Haya, mpe huyo akusaidie kwanza, mpe mic.
Sawa sawa.
Mwalimu tumsaidie.
Kitabu cha Yakobo kinasema 2:17 inasema,
Yakobo inasemaje? 2:17 Yakobo inasemaje?
na imani bila matendo imekufa nafsini mwake.
Na imani bila matendo imempa mpe. Imani bila nini?
Bila matendo itakuwa mbaya.
Imefanya nini? Sasa wewe amini ya kwamba unaweza kufa wakati wote kama wewe ni Muislamu.
Anytime. Hata saa hii naweza kufa tu, lakini naamini because my wife is a Muslim lady.
Haya, mpe huyo.
Naweza kufa is my wife is Muslim.
Haya, mpe huyo, tuendelee na kufundisha watu. Tuendelee na kufundisha watu. Hakuna jambo, hamna neno.
Naweza tembea kidogo. Asante, nimeshukuru sana.
Hata usitembee kidogo, tembea sana.
Natembea kidogo.
Hautaki kutembea sana.
Siwezi jua maneno ifanyika aje.
Haya, asante,
Siwezi jua kila kitu you have to do to God.
asante sana.
Thank you, sir.
Unasema jina lako nani?
David Sayale.
David.
I'm from Samburu.
David, asante sana, ubarikiwe.
From Samburu. Asante sana.
Mungu akujalie ufe kama wewe ni Muislamu. Unaonaje?
Nitashukuru
Utashukuru kifa kama wewe ni Muislamu.
kabisa.
Haya, niinua mkono hivi. Sasa useme bismi bismi lahi arrahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismi Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu alla alla ilaha la ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa kurehemu, mwingi wa rehema, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume.
Majini ya Mungu akure Mungu ya na akili kwa natamka kwa la hiyo Mungu kwa kuliko ya kweli Mungu mmoja Muhammad mtu
Mungu nisaidie, niwache machozi ya simba.
Mungu mzee ndio wale wanguza majeshi kwa
Machozi ya simba ni mbaya, itanipeleka pahali pabaya.
vibaya.
Mungu ni mzuri.
Mungu ni mzuri.
Sasa subaki hivyo.
Nimebaki.
Safi, safi, safi.
Okay, thank you, my friend.
Haya, sawa.
Ah, ndio hivyo.
Naam. Safi kabisa.
Sinaisha.
Naona tunaendelea vizuri na